Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe tena.
Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimeomba kila mtu atulie mahali ambapo ipo.
So I want everyone to be settled.
Ni muda ambao nataka wewe na Mungu wako.
So I want this time to be yours and your God.
Jinsi ambavyo kiongozi amesema, ukaona kama hiyo fasi haikuwezeshi,
As the MC said, so if you feel like the place you are sitting, you are uncomfortable.
tafuta fasi ambayo utakaposikiliza connection ya mbingu.
So you should find a space whereby you feel comfortable, you feel that connection of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja.
Are we together? Are we together?
Haya, tunambariki Mungu magharibi ya leo.
So blessed be to God.
Ni muda ambao tunaenda kuyajifunza maneno ya Mungu.
This is good time we are going to learn the word together.
Hiyo ni maneno ambayo tunayasikiliza siku zote,
So this is a kind of word we hear each and every day.
tunaenda kukumbushana tu.
So we are just reminding each other.
Tuko pamoja.
Are we together?
Nikaona kama uko pamoja nami nitakwambia simama kwenye uko pale.
So if I see that you are distracted, I would ask you to stand up.
Nikaona kama wewe hauko ndani ya mkutano, nakwambia simama kwenye uko pale.
If I see that you are not with us, I will tell you to stand up.
Tunagusia neno linasema maombi.
So today's sermon says prayer.
Amen.
Amen.
Tunagusia neno linasema maombi.
Today's sermon says prayer.
Mwambie mwenzako ya kwamba tunazungumzia habari ya maombi leo.
So tell your neighbor that we are talking about prayer.
Mwambie tunazungumzia habari ya maombi leo.
So tell your neighbor that we are talking about prayer.
Amen.
Amen. Amen.
Habari ya maombi.
Prayer.
Kuna mambo mawili.
So there are too many things.
Tukasema maombi,
So if you say prayer,
kuna wakati ambao unajiombea
so there is time you pray for yourself.
na wakati unaombea mwingine mtu.
So there is a time you pray for others.
Maana yake maombi ni kujiombea na kuombea wengine tena.
So this means prayer, you pray for yourself and you pray for others.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise be to God. Amen.
Tunagusia habari ya maombi.
So we are talking about prayer.
Amen.
Amen.
Mashemasi mko wapi? Msaidia huko. Tunagusia habari ya maombi.
So we are talking about prayer.
Kuna kujiombea
So there is stage one, pray for yourself, and there's another type of prayer whereby you pray for others.
na kuombea wengine. Amen.
Amen.
Sitaki watu waende wote nje pale. Nataka watu wasikilize neno la Mungu.
So I don't want everyone to go outside. I want people to listen to the word.
Mjue ya kwamba ndio wakati ambao shetani anafanya kazi.
So you should understand that this is the time the devil is active in this time.
Hautamwona shetani kwa macho.
You cannot see the devil with your physical eyes.
Hautamwona shetani kwa macho.
You cannot see the devil with your physical eyes.
Lakini nimekuomba usiondoke hapo kisi umekuja.
But I'm asking you, don't go back home the same way you came.
Utakuwa umepoteza muda wako bure.
You'll be wasting your time.
Amen.
Amen.
Fungua Biblia.
Open your Bible.
Watu wote wana mabiblia zao hapo.
So Christians with their Bibles.
Usiwe unakuja kanisani bila Biblia.
So don't attend church services without your Bible.
Usiwe Mkristo tu wa jina tu.
Don't be a Christian by name.
Tuko katika kitabu cha Nabii Daniel.
So we are in the book of Prophet Daniel.
Kitabu cha Nabii Daniel 6.
So the book of the prophet of Daniel, chapter 6.
Msomaji ataanza kwa verse ya 9 hadi ya 10.
So the reader can start from verse 9 to verse 10.
Narudi pale Daniel 6
So we are reading the book of Daniel chapter
verse ya 9 hadi 10.
6, verse 9 to verse 10.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Versi ya 9 hadi 10 inasema, basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali Akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen.
Amen.
So we read the book of Daniel chapter 6, verse 9 to verse 10. The Bible says, And so King Darius signed the order. When Daniel learned that the order had been signed, he went home in an upstairs room of his house. So they were windows that faced towards Jerusalem. There, just as he had always done, he knelt down at the open windows and prayed to God 3 times a day. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise be to God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Funga Biblia.
So close your Bible.
Mimi ni mwalimu.
So I'm a teacher.
Kuna watu ambao wakati anasoma hata sikia yenyewe mwalimu anasema.
So some people, when they are learning, they don't understand what the teacher is saying.
Kuna wakati ya kusoma
So there's time to read, and there's time not to listen.
na wakati ya kusikiliza. Tunagusia habari inasema maombi.
So today's sermon focused on prayer.
Kuna watu hawaelewe maombi ni nini.
So there are people, they don't understand what prayer is.
Nimekwambia katika hali ya maombi
I told you that in prayer,
kuna kujiombea na kuombea wengine.
there's two types of prayer. There's two types of prayer. There's prayer you pray for yourself and the prayer you pray for others.
Ukiangalia Biblia inasema siku moja wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu ya kwamba tufundishe jinsi ya kuomba.
So if you read the Bible, the Bible says, one day, so the disciples of Jesus, so they questioned Jesus, teach us how to pray.
Maana yake walihitaji kuomba.
So which means they wanted to pray.
Amen.
Amen.
Na kuomba sana unipe masikio mpendwa.
So I want you to pay attention.
Inawezekana wewe ni Mkristo wa miaka,
Maybe you're Christians, you have stayed in church for a long period of time, but you don't understand what prayer is.
lakini hujue maombi ni nini. Unaitwa Mkristo tu wa jina.
So you just call a Christian by the name.
Maandiko yanasema hiyo.
The Bible says,
Hapo alipokuwa ni mfalme Dario.
so this was a King Darius.
Ule Dario alikuwa ni kiongozi mkubwa sana.
So this King Darius, he was a great king. He was powerful.
Huyo Dario aliona ya kwamba alikuwa na nchi kubwa ya kuongoza.
This man Darius, he had a very huge nation to govern.
Amen.
Amen.
Akaangalia nchi yake ilikuwa ni kubwa sana.
So he saw his nation. His nation was very massive.
Akajiuliza atafanya je?
And he questioned himself, what am I going to do?
Biblia inasema akachagua watu 120.
The Bible says he chose
Sawa.
120 people.
Akachagua viongozi fulani 120
He chose some leaders,
120.
120,
ili wapate kusaidiana naye kwa kuongoza nchi.
so that they should help him to govern the country.
Amen.
Amen.
Ndio vile hata kanisani
So this is the same as the church.
hakuna kanisa ambaye mchungaji anaiongoza yeye mwenyewe.
There is no church where the pastor will lead the church by himself.
Kazi imegauliwa. Anasema huyu ataangalia hiyo kundi, huyu ataangalia hiyo kundi, huyu ataangalia hiyo kundi, ili wapate kuliongoza kanisa la Bwana.
There's a division of tasks in the church. This one is going to look after this department. This one is going to look after this department so that they should lead the church of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Nimesema mfalme Dario
I said earlier that King Darius,
akachagua watu 120.
he chose 120 people.
Akasema hawa watu watasaidiana nao kwa kuongoza nchi.
He said these people, so they are going to support me so that we should govern this country.
Kwa wale viongozi
So among those leaders he chose, so he chose another third person.
akachagua wengine watatu. Kwa wale watatu
So those three people he chose.
mlikuwa ndani Daniel.
So he chose other extra three people. Among those three people, there was a man called Daniel.
Tuko pamoja.
Are we together?
Alichagua watu 120.
So first of all, he chose 120 people.
Kwa wale watu akachagua wengine watatu.
So after choosing those 120 people, he chose three people.
Maana yake wale watatu ndio walikuwa karibu na mfalme Dario.
So which means those three people he chose, so they are so closest to King Darius.
Na wale watatu walikuwa juu ya wale 120 ili wapate kuliongoza nchi.
And those three people, so they are superior than those 120 people. So they should be capable of leading the nation.
Amen.
Amen.
Kwa wale watu watatu
So those three men,
walichaguliwa na mfalme Dario.
so they are chosen by the King Darius.
Kulikuwa mmoja jina lake anaitwa Daniel.
So There was one among those three was called Daniel.
Maandiko inasema huyo Danieli alikuwa tofauti na wengine.
The Bible says, so this man Daniel, he was totally different from others.
Amen.
Amen.
Huyo Danieli
So this man Daniel,
alikuwa tofauti na wengine.
he was absolutely, totally different from others.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Kwa sababu kwa Danieli kulikutaniwa ya kwamba kuna kitu ambaye hakikuwa kwa wengine.
Because Daniel had a special gift which was not in others' men.
Amen.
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 Soma Daniel 6 verse yake ya 3. Biblia inasema nini?
So read the same book of Daniel chapter 6 verse 3. What does the Bible say?
Verse ya ngapi?
Daniel 6 verse ya 3 tu.
Daniel chapter 6 verse 3.
Basi tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Amen.
Daniel soon showed that he could do better work than the other superiors or the governors. Because he was so outstanding, the king considered putting him in charge of the whole empire. Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Amen.
Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Amen.
Amen. Biblia inasema hiyo
The Bible says,
kwa wale viongozi tatu
so among those three leaders, and Daniel was among those three leaders,
ambaye Daniel alikuwa pale, kuna kitu ambacho kimekutaniwa kwa Daniel
there was something special which Daniel had.
ambaye hakikukua kwa wengine.
And this special thing Daniel had, it was not among.
Neno la Mungu linasema ndani ya Daniel kulikuwa roho ingine ya juu
So the Bible says, so inside Daniel, so there was a certain high spirit.
ambayo haikukuwa kwa wengine.
And this spirit was totally different. And this spirit not had other.
Na Biblia inasema ya kwamba Mfalme Dario alikuwa na mpango ya kumwinua kuwa kiongozi mkubwa.
The Bible says, so King Darius, he had a plan to make Daniel to be a very superior leader.
Nataka niwaulize, kwa nini kwa Daniel kulikuwa ile roho ya juu?
I want to ask you a question. Why? Why Daniel had that superior or special spiritual gift?
Hiyo ndio swali ningekuuliza magharibi ya leo.
This is the question I want to ask you.
Biblia inasema ilikutaniwa kwa Danieli ya kwamba iko na roho ya juu yenyewe haikukuwa kwa wengine.
The Bible says, so it was to Daniel, he has a very special heart which was not from other people.
Kwa sababu gani?
What was the reason behind that?
Tutayaona.
We are going to see that later.
Amen.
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 Biblia inasema Mfalme Dario kwenye
The Bible says, so King Darius,
alikuwa na mpango zuri kwa ajili ya Danieli ile mwinua wa kiongozi mkubwa,
he had a very special plan for Daniel, so that he should uplift him to be a superior leader.
kwa sababu Dario alikutana ya kwamba
There was a reason behind that. The reason why was that Darius realized, Darius as a king realized that Daniel had a special heart, which means
kuna roho ya juu ndani ya Danieli. Maana yake Danieli hakukuwa naona kama wengine watu.
Daniel had different mindset, different experience.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Biblia inasema
The Bible says,
katika maisha ya Danieli
so in the life of Daniel,
kulikuwa roho ya juu.
so there was a high alert spirit.
Maana yake alikuwa na kitu ambayo hakikuwa kwa wengine.
So which means Daniel had something special whereby nobody had this kind of spirit, this kind of heart.
Kwa nini? Kwa nini?
What was the reason behind that?
Biblia inasema
The Bible says,
kuwale watu watatu
so among those three people,
walianza kumchukia Danieli.
so they began Eve Daniel.
Walianza kumchukia Danieli.
So they began putting hatred in their hearts because of Daniel.
Walisikia wivu kwa ajili ya Danieli.
They felt jealous.
Walimtakia mabaya Danieli.
So they wanted Daniel to suffer.
Walimwona Danieli kuwa mtu mbaya.
So they saw Daniel as a very evil person.
Kwa sababu gani?
So what was the reason behind?
Kwa kile ambacho kilikuwa ndani mwake.
Because of the special kind of heart Daniel had.
Amen.
Amen.
Niko kwa neno linasema maombi.
I'm talking about sermon. I mean, my sermon talks about prayer.
Biblia inasema wale ambao walikuwa wanaongoza nao
The Bible says, so those leaders, those who were leading them with them,
wakamsikilia wivu,
so they felt jealous.
wakakuwa na mawazo mabaya.
So they had evil plan against Daniel.
Nataka nikushaurie mpendwa, kuna watu wanaona lakini hawaone.
I want to advise you, brethren. So there are people who can see, but they don't see.
Kuna watu wako na macho lakini hawaone.
There are people with eyes, but they can't see.
Nataka tufatane vizuri, nirudi nyuma, nataka unielewe vizuri sana.
I want you to follow attentively. So I want to go back so that you should understand.
Mfalme Dario alichagua watu 120.
So King Darius chose 120 people as leaders.
Kwa wale watu 120 akachagua ndani mwao watu watatu.
So among those 120 people, he chose. So among those 120 people, he chose three people among those 120 people.
Lakini Biblia inasema ya kwamba huyo Danieli alikutaliwa na kitu kingine tofauti.
But the Bible says this Daniel, had a special gift, gifted heart.
Marafiki zake wakamchukia,
So his friends hated him.
wakampangia vitu vibaya.
So they planned evil against him.
Nataka nikushaurie mpendo ambao uko hapo, hata wale wenyewe unatembea nao wanaweza na kuchukia.
I want to advise you, brethren, you are here today in this presence. So even those your best friend you working with, they can hate you.
Wale wa ndugu zako umezaliwa nao ndani ya tumbo moja wanaweza na kuchukia.
So even your biologic siblings, they can hate you.
Wale wote ambao mnatumika nao kazi wanaweza na kuchukia.
Even your colleagues at work, they can hate you.
Wale wazazi wako ambao wanaweza na kuchukia.
Even your biological, your parents, they can hate you.
Huyu ambaye ni bwana yako anaweza na kuchukia.
So even your husband can hate you.
Anaweza kuwa ni mke wako, siku moja atapenda ili ufe na mwachie mali.
She can be your wife, but one day she can hate you. But one day she's going to wish you to die so that she should have the money.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wale wenyewe walikuwa nao pamoja wakaanza kumchukia Danieli, wakamwazia mabaya.
The Bible says, so those who were with Daniel together, so they hated Daniel. So they planned evil against him.
Amen.
Amen.
Unawazia kufika kwako Ulaya watoto wanayafurahia.
So do you think for you to be here abroad, do you think like people are happy for you?
Wakati unajivuna unasema hapana, mimi nimeenda Ulaya niko na maisha mazuri. Unawazia wale watu wanayafurahia.
So do you think everyone is happy for you to be here?
Kwa sababu unawazia umefika Ulaya ndio mbinguni.
So you feel like because you are here abroad, is it heaven?
Unawazia wale wenyewe mnatumika nao kazi moja wanakufurahia.
So do you think those your work colleagues, do they love?
Wale marafiki yako wenyewe unakutana nao kunaekea muligala, unawazia wanakufurahia.
Are they happy for you? So do you think those friends you have in community, do you think they love you?
Funguke macho mpendwa, funguke macho.
You need to open your eyes. You need to open your eyes.
Biblia inasema walimchukia, chuki ikaingia kwao ili wamtendee vibaya Danieli.
The Bible says they hated Daniel. So they had evil against him so that they should do evil against him.
Amen.
Amen.
Unakutana hata ndani ya makanisa, watu wanaingia ndani ya makanisa lakini wanachukiana, wanamchukia mtu fulani, wanamchukia fulani.
So you find this habit in the church. People go to the church, but they hate each other. But they hate this person. They hate this other person.
Wewe kwa sababu yeye ndo anapendwa na pastor, kwa sababu yeye ndo anafanya hivyo, wanamchukia.
Because the pastor loved him, because he's the one who does this. They hate that person because the devil has attacked them.
Shetani amewaingia. Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi,
My Bible says,
wale viongozi wawili wakaangalia wengine tena walikuwa wanaongoza nao,
so those two leaders, so they met other fellow leaders.
wakaunga kitu kimoja,
So they created one thing.
wakajiuliza watamtendea Danieli kitu gani?
So they reasoned among themselves, so what are they going to do to Daniel?
Kwa sababu alijua ya kwamba Mfalme Dario alikuwa anampenda Danieli sana.
Because they knew that King Darius loved Daniel so much.
Walikala chini wakasema, acha tutafute makosa fulani
So they sat down, they discussed about this issue. We need to find something wrong with Daniel.
ambaye yenyewe tutamkamatia.
So we need to look for some of the things we are going to create so that we should catch him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Walikala chini
So they sat down.
wakasema,
So they reasoned among themselves.
tutafute kitu fulani ambaye kitaleta ya kwamba huyo Daniel apate shida.
We should find something that's going to bring a reason so that Daniel should be in trouble.
Mnaweza mko kwa kazi, watu wanakutafutia tu maneno ili wakuchongee kwa viongozi.
So you can be at work, your work colleagues, they are finding reasons so that they should report you to your supervisors.
Amen.
Amen.
Wandugu zako wenyewe mmezaliwa na watakuchukia.
So your biological Siblings, they can hate you.
Wenyewe mmezaliwa na kwa tumbo moja, wanakuchukia, wanataka ufe.
Your biological, real biological siblings, they can hate you. They want you to die.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we on the same track?
Biblia inasema wakajikusanya kwenye walikuwa,
My Bible says, so they gathered, they had a short meeting discussing.
wakamwendea mfalme Dario.
So they went to the King Darius.
Biblia inasema ya kwamba walitafuta kosa kwa njia zote,
The Bible says they searched for any wrongdoing of Daniel in different ways, but they couldn't find any.
wakakosa, hawakupata chochote kwa Danieli,
They did not find any wrongdoing to Daniel because Daniel was a righteous man.
kwa sababu Danieli alimwogopa Mungu. Amen.
Amen.
Danieli alimwogopa Mungu.
Daniel had fear of God.
Hawakunyamazia hapo.
So they did not give up.
Mwenye kukutafutia shida atakutafute tu,
The one who is looking for trouble in your life is going to search that evil thing.
mwenye kukutafutia mabaya atakutafutie tu.
The one who is looking evil to attack you is going to search that evil and do to the end.
Ndio maana nimekushauria mpendwa, msaada wako na wangu ni maombi,
So this is why I'm advising you, brethren. So the great help of you and I is prayer.
sio nguvu zako,
It's not through your almighty power.
sio uzuri wako, sio urefu wako, ni maombi.
It's not through your looking. It's not through your height, but it's prayer.
Maandiko inasema unaishi na wajanja, lakini haujui kama unaishi na wajanja.
The Bible says you are living with
Wanakuja mbele zako wanakuambia bwana, tunakupenda.
so you are living with a cunning people. They come to you, they tell you that we love you, but they don't love you.
Kumbe mioyo yao inavunjika kwa ajili yao. Kumbe wanakuwazia mabaya.
But they plan evil against you.
Wanakuja mbele zako na cheko, kumbe wanakupangia mabaya.
They're coming to you with smile on your face, but they're planning evil against you behind the curtain.
Fungua macho mpendwa.
You need to open your eyes, brethren.
Biblia inasema hivi, walijua ya kwamba Daniel alikuwa mtu wa maombi sana.
My Bible says, so they knew that Daniel was a prayer man.
Walijua ya kwamba Danieli ni mtu wa maombi.
They knew that this man is a prayer warrior.
Nataka mpendwa, ubadilishe mwenendo wako.
I want, brethren, so you should change the direction.
Unajua kuna watu wanajua tu kama kula Afrika njo kwenye watu wanarogewa.
You know that people think that in Africa is whereby there is witchcraft, is whereby you can be bewitched.
Jua ya kwamba Australia tungaliki duniani.
You should understand that here in Australia, we're still in the same continent, Earth.
Mwenye kukutakia kibaya atakutakia kibaya tu.
So the one who is looking evil against you is going to find it.
Mnaweza kuishi na mtu pamoja,
You can live with a person together, but you know your friend is thinking evil against you, but your friend is thinking about against you, but you can never know.
kumbe mwenzako iko na mawazo mabaya kwa ajili yako. Kumbe mwenzako iko na kuwazia mabaya. Acha wakutafute wakose, wakutane kwamba kuna kosa yoyote.
So they should search you. They should let them search you, but they should find that you are innocent.
Biblia inasema hivi, wale viongozi wote wakamwendea mfalme Dario.
The Bible says, so all those leaders, they went to King Darius.
Waliangalia wapi wenyewe watamlokotea Danieli.
So they tried to find the issues they are going to find so that they should report to Daniel.
Wakakuta kwamba Danieli ni mtu wa maombi.
So they realized that Daniel was a prayer warrior.
Wakamwendea mfalme Dario. Wakamwendea mfalme Dario.
So they went to King Darius.
Wakamwambia, wakaanza kumpakala mafuta.
So they told King. So they began, bringing some bad information.
Wakaanza kumsifa mfalme Dario.
So they began, telling the king that King Darius is so nice.
Wakaanza kumtendea mambo mazuri sana.
They become nice to King, creating that friendship.
Wakamwambia,
They told King Darius, we are coming to you as the team, as the whole team of leaders.
tunakuja sisi viongozi wote ili tukuletee jambo fulani.
So we should bring to you this information, very critical information.
Wakamwambia hivi, watu wote wanasema
So they told him, everybody is saying that in 30 days,
kwa siku 30, kwa siku 30 kusiwe mtu ambaye ataomba mwingine Mungu
in 30 days, there should be no one to pray any other gods.
kama sio wewe mfalme Dario.
If it is not pray you as King Darius, 30 days,
Siku 30 kusiwe mtu ambaye ataomba mwingine Mungu.
nobody should pray to any other god.
Watu wote wa kuabudu wanakuomba wewe mfalme Dario.
Everybody in this kingdom should worship you as the God.
Na yoyote atakutaniwe kwa makosa hayo
And anybody who is going to be found,
atupwe katika shimo la simba.
anybody who is going to find going against this law should be taken to the roar of lions.
Kiingereza na koroka bwana, nitakufundisha Kiingereza. Amen.
Amen.
Yoyote ambaye atakutaniwa
Anyone who's going to be found guilty,
akiomba mwingine Mungu kama si wewe,
anyone who's going to find guilty praying any other god apart of you,
atachukuliwa na kutupwa katika shimo la simba.
so that person should be taken and thrown into the walls of angry lions.
Mfalme naye akasema ndio.
So the king accepted that law.
Mfalme akasaini yale sheria.
So the king signed that law and it was put into practice.
Ni watu wangapi
How many people?
waliinuka kwa ajili ya Daniel?
They stood up against King Daniel, Prophet Daniel.
Watu wangapi waliinuka kwa ajili ya Daniel?
How many people stood up against Daniel?
Mpendwa, nataka ufunguke macho.
Brethren, I want you to open your spiritual eyes.
Kuna watu wengi wanainuka kwa ajili yako.
So there are lots of people, they are standing up against you.
Kuna watu wengi wanataka maisha yao iwe maisha mabaya.
So there are lots of people that want your life to be a miserable life.
Kuna watu wenyewe hawataka kuendelea na kuishi.
So there are lots of people that don't want you to survive.
Wanakuletea cheko, wanacheka.
So they bring smile to your face, they can laugh at you.
Kumbe huko wanakuchimbia kaburi.
But behind the curtain, they are digging a grave for you.
Lakini walio wa Mungu hawaweza kuogopa.
But for those who belong to God, they can never have any fear.
Maandiko inasema hiyo.
The Bible says,
Mfalme akasaini kwa yale sheria.
the King Darius signed that law.
Wale wa jamaa wakasema nini? Tumeweza.
So those cruel leaders, they said, we have succeeded.
Wakarudia kwa furaha, wakasema furaha iko, wakasema tutakapata ka Danieli sasa, wakasema tutakaone kwenye ka Danieli kataenda.
We are much happy. So we are going to catch this guy, Daniel. So they said to themselves that we are going to see where this man is going to go.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Walienda kwa furaha,
So they went with happiness.
wakajua kale ka Danieli tunakapata sasa.
So they thought in their mind that we have captured this guy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Biblia yako
Open your Bible.
katika kitabu Daniel 6:18, Biblia inasema nini hapo?
So Daniel chapter 6, verse 18, the Bible says, Then the king returned to the palace and spent a sleepless night without food or any form of entertainment. Amen.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Amena.
Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Le roi se rendit ensuite dans son palais. Il passa la nuit en jeûne et ne fit point venir de concubine auprès de lui. Il ne put se livrer au sommeil. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Maandiko inasema hivyo.
The Bible says
Walimaliza kumwambia mfalme asaini.
they completed their mission to persuade the king to sign that into the law.
Biblia inasema Danieli ile habari ikamfikia.
The Bible says, so that information reached to Daniel.
Mnifuata huko.
So pay attention here.
Wanasema mnifuata huko.
Pay attention here.
Nimewaambia mimi ni mwalimu, mnifuate huko.
I told you I'm a teacher. I want you to pay attention to understand.
Unajua kuna watu wanaenda kanisani na wanarudi jinsi ambao wamekuja.
So, there's people who attend church services, they go the same as they came.
Biblia inasema hiyo.
The Bible says
Alimaliza kusaini yale sheria.
he completed signing that into a law.
Habari kamfikia Danieli.
So that information came to Daniel.
Hiyo habari haikumsumbua Danieli.
So this information did not bother Daniel.
Amen. Kwa nini haikumsumbua Danieli?
Amen. Why this kind of information did not bother him?
Habari ilimfikia, haikusumbua akili ya Danieli.
So this information came to him, and this kind of information did not bother the mind of Daniel.
Kwa nini?
He was not stressed with this information.
Wewe bakakwambia kama bwana yako iko na kutafuta kifo,
So if they tell you that your husband wants to kill you,
mtakula naye chakula pamoja.
are you going to eat food with that man on the same plate?
Wakakwambia kama mjomba yako iko natafuta kifo chako,
So if they tell you that your uncle wants to eliminate you, are you going to send even a single dollar to that your uncle?
utamtumia tena pesa? Amen.
Amen.
Maandiko inasema habari ilimfikia Danieli
The Bible says, so the information reached to Daniel, so that they Are saying,
ya kwamba wanasema yeyote atakutaniwa na mwombe Mungu
anyone who is going to pray to any other god, that person is going to be thrown into the wall of hungry lions.
atatupwe katika shimo la simba. Katika nchi ya Yudea walikuwa wamechimba shimo mrefu sana,
So in that land, they dug a very deep wall, and inside that deep wall there were lions.
na ndani ya hiyo shimo waliweka masimba. Mtenda mabaya wote walikuwa wanamtupa mule.
Anyone who is evil, anyone who is evil was thrown into that pit of lions.
Wale wote walikuwa na makosa walikuwa wanatupu ndani.
It was a way of punishment.
Amen.
Amen.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Daniel alipata habari,
So Daniel received the information.
hakujali na yale ambayo watu walisema,
He did not care or bother himself about what people were talking about, because he understood that he had a true living God.
kwa sababu alijua yuko na Mungu mzima. Nataka nikwambie mpendwa, wakakwambia ule mjomba yako ndo anakuroga, mwambie potelee huko, kwa sababu kuna Mungu mzima.
I want to tell you, brethren, so if they tell you that it's that your uncle who is witch you, you should tell them that go away because I have a true living God.
Usimchukie hata kama uko na Mungu, usimchukie.
So don't hate him. If you have a true living God, don't hate him.
Vita sio yako, vita ni ya Mungu.
The world doesn't belong to you. The world belongs to God.
Mwingine akamwambia hivi, hata kula na kukula anaanza kutetemeka, anapata pressure.
So
Wanasema wanataka waniue, wanasema wanataka wanitendee mabaya, pressure inapanda.
they say that they want to kill me. They want to do evil against me. So pressure, high blood pressure accelerate.
Haikumsumbua Daniel.
So this did not bother Daniel.
Biblia inasema Daniel alifanya nini?
So the Bible says, what was the action?
Aliingia katika nyumba yake.
What was the action of Daniel against this? He entered into his house.
Unifuate mzuri, unifuate mzuri.
You need to follow attentively.
Daniel aliingia ndani ya nyumba,
So the action of Daniel was he entered into his house.
akafungua madirisha yote,
Then what he did was he opened all the windows.
mlango ikabakia wazi,
The door was opened.
akapiga magoti,
He knelt down.
akaomba Mungu.
He prayed to God.
Maandiko inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku.
The Bible says he prayed 3 times per day.
Kuna wakati mwingine ukalota vibaya, unaomba kwa chini chini,
So sometimes when you dream something silly, you prayed I feel that.
unakuwa na maombi ya woga.
So you began praying in fear.
Biblia yangu inasema alifungua madirisha ikakuwa wazi,
My Bible says he opened all the windows, all windows were opened, and the door was opened.
mlango ikabakia wazi. Wale wenyewe ni kunitafuta, watu wanitafuta.
So those who are looking me, they should come and find me here.
Maandiko inasema walikuwa wanawindana na maisha ya Daniel kwa muda wote.
My Bible says, so they began, whispering and looking after the life of Daniel.
Wale viongozi wakakuja kuingia, wakamkutana Daniel anapiga magoti, iko na mwombe Mungu wake.
So those leaders came. So those leaders came and they met that Daniel was kneeling down and praying to his God.
Wakasema kale kajamaa tunakalokota sasa,
So they said to themselves that we have now captured him.
tutaona jinsi katakuja kutuongoza.
So we are going to see.
Kale kanyangarakata, tutaona jinsi katakuja kutuongoza.
So we are going to see how he is going to lead us because we have put him in.
Wasikuone ufupi wako,
They should not see your height, you are short, but you have a true living God.
uko na Mungu mzima ambaye anatenda mambo mazito sana.
A true living God who does miraculously and does wonders.
Maandiko yanasema walitoka kwa Danieli wakakimbilia kwa mfalme Dario.
The Bible says, so they came from Daniel, so they rushed to King Darius.
Walipofika kwa Dario, wakamkumbusha habari ya sheria ilikuwa imesema.
So when they reached to King Darius, they reminded the king the law that was signed by King himself.
Amen.
Amen.
Wakamkumbusha,
They reminded him.
haukusaini hiyo sheria.
Did you sign that into the law?
Amen.
Amen.
Dario akasema ndio.
Darius said, yes, I signed.
Wakamwambia, tumekutana mtu wako iko naomba Mungu wake.
So they told him. So we found a man. We find Daniel was praying to his God.
Wakamchongea. Amen.
Amen.
Wakamchongea.
They went in and reported him to King Darius.
Ndani mwao walijua ya kwamba wanaenda kumaliza maisha ya Daniel.
So they thought that this is the end of the chapter, that they are going to eliminate this God.
Niko najivunia huyo Mungu ya sababu ana uwezo wa ajabu.
I'm proud with this God because this God has extraordinary power.
Sina la haya kumtangaza Kristo.
I am not ashamed to talk about Christ because I understand and I know whom I serve.
Najua yule ambaye namtumikia. Maandiko inasema walimfikishia habari mfalme Dario.
The Bible says, so they reported Daniel to King Darius.
Dario akavunjika moyo.
Darius was disappointed.
Huko mwanzo Biblia inasema Mfalme Dario alikuwa na mpango ya kumweka kiongozi mkubwa.
At the beginning, the Bible says, King Darius, he had a plan to make Daniel a superior leader.
Sasa wakati walimletea habari kama hiyo,
So when they brought this kind of information to him, he was very disappointed.
alivunjika moyo. Amen.
Amen.
Biblia inasema alitulia Mfalme Dario,
The Bible says he cooled down.
akashindwa cha kufanya.
He had nothing to do at that time.
Wale viongozi wakamkaza,
So those leaders emphasized to him.
wakamwambia ulisaini, inabidi yale yote itendeke sasa.
They told him, you signed this into the law. So what you signed as a law must take its course.
Kama wewe ni mfalme, yale umesaini inabidi itimilike.
If you know that you are the king, what you have signed need to pass.
Amen.
Amen.
Akakuwa katika pression,
He was pressurized. He was in a dilemma.
wakamsukuma.
So they forced him.
Mfalme alikosa cha kufanya,
King did not know what to do.
akawaruhusu ya kwamba mwenu mshike,
He allowed them go and capture him.
akawaambia mwenu mshike sasa mumlete.
He told them that go and capture him and bring him to me.
Biblia inasema hivi, wale wa jamaa kwa furaha kubwa sana.
The Bible says those men were so excited.
Ewa, aka jamaa kalikuwa kanataka kutupanda kwa kichwa kwetu.
So they said among themselves that this guy wanted to be like he's a hero.
Katendo kumalizika sasa.
And he's going to be eliminated now.
Tutaona jinsi katatuhukumu hapo.
So we are going to see how he's going to judge us, how he's going to lead us.
Wapendwa, mwenye iko na Mungu ndani mwake hawezi kuogope kamwe.
Brethren, the one with God can never fear anything.
Hata mtendea mabaya, hana na woga ndani mwake,
Even if you do evil against him, that kind of a person has no fear,
kwa sababu anajua na Mungu mzima.
because he knows that he has children of God.
Bali mshika Danieli hakutetemeka kamwe, hakukuwa na woga.
They captured Daniel. He was not terrified. He was not stressed. He had no any fear.
Alienda kawaida, akaenda kwenye mfalme ndani ya.
He went normal and he went to the king.
Maandiko inasema hivi,
The Bible says,
walimpeleka mbele ya mfalme Dario.
so they took him in the presence of the King Darius.
Ilibidi Daniel atupe katika shimo.
So according to the law, Daniel was supposed to be taken to the pit of lions.
Wakamtupa Daniel katika shimo la simba.
They threw him to the wall of lions, angry lions.
Wakamtupa ndani.
They throw him into a deep wall.
Amen.
Amen.
Nataka nikushauri kitu kimoja.
I want to advise you, brethren, one thing.
Unawazia kama kwenda kanisani
So do you think going to the church,
hakuna watu wenyewe watakufuatilia?
do you think that going to the church that no one is going to follow up your life?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you this, brethren.
Eske kuna kosa ambayo Daniel alifanya?
Is there any wrongdoing Daniel committed according to this story?
Wakati watu wanajaribiwa wanasema hapana, alitenda dhambi, alifanya hivi na hivi.
When people get temptations, some people judge that this person committed sin or this, but those
Lakini walio wa Mungu hata wakapitia katika shida hawana na woga.
belongs to God. Even though they pass through suffering, through miserable, they don't never have fear.
Amen.
Amen.
Walimtupa Daniel katika shimo.
So they throw him into the war of lions.
Soma Daniel 6 verse ya 16, Biblia inasema nini?
So we read
Daniel 6:16.
Daniel 6, verse 16. The Bible says, so the king gave orders for Daniel to be arrested and thrown into the pit filled with lions. He said to Daniel, may your God whom you serve so loyally rescue you. Amen.
Soma Kiswahili.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Rudia hapa, rudia hapa tena.
Can you repeat again the readings?
Basi mfalme akatoa amri,
Akasema
So the king said,
nao wakamleta Danieli,
wakamleta Danieli,
they brought Daniel.
wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa yale ndani ya shimo.
They thrown him into the pit of lions.
Mfalme akanena
Mfalme akasema nini?
What did the king say?
akamwambia Danieli, Yeye atakuponya. Amen.
He is going to rescue you. He's going to serve you.
Mnaelewa hapo?
Do you understand that passage?
Mfalme alimwambia ule Mungu unatumikia nini?
King told Daniel that the king you serve, the king you serve,
Mungu mwenyewe unatumikia.
the king you serve,
Mungu mwenyewe unatumikia.
your king, your God, your God you serve,
Ule Mungu unatumikia daima.
the God you serve forever.
Tunaelewa daima?
Do you understand the word eternity forever?
Mnaelewa daima? Kuna watu wanamtumikia Mungu hawamtumikie daima.
Do you understand the word continuously? There are people who serve God, but they don't continuously serve God.
Kinaeleweka?
Is that language understandable?
Kumtumikia Mungu daima.
To serve God continuously, continuity.
Kwa nini Dario aliongeza hili neno daima?
Why did God add the word continuity?
Amen.
Amen.
Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini sio daima.
So there are people who serve God, but they don't serve God continuity.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini sio daima.
There are people who serve God, but they don't serve God continuously, continuity.
Kwa lugha ya Kifaransa ndio inasema mzuri.
So in the language of French, it's paraphrased correctly.
Kifaransa kinasema le Dieu que tu sers avec persévérance.
The French says, Amen.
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 Kumtumikia Mungu daima.
To serve God continuously.
Daniel hakuwa anamtumikia Mungu tu kwa ovyo ovyo.
So Daniel was not serving God in shortcut ways.
Dario alijua ya kwamba huyo Daniel anamtumikia Mungu daima.
King Darius knew that Daniel was serving God continuously with all his heart.
Nataka nikuibie siri moja.
I want to prevail this secret to you.
Ukataka kuona mambo makubwa ya Mungu,
So if you want to see the greatness of God in your life, you should serve God with your heart continuously every time.
mtumikie Mungu daima. Hapana tu kusema mtumikie Mungu kwa bidii.
Don't just say that I'm serving God with power.
Baadaye ya hiyo, Biblia inasema Mfalme Dario alirudia nyumbani.
After that, the Bible says, King Darius went back home.
Wakati Mfalme Dario alirudia nyumbani alifanya nini? Ulifuata wasomaji.
Readers, are you following?
Biblia inasema ni wakati Mfalme Dario alirudia nyumbani alifanya nini?
When King Darius went back to his home, what did he do?
Alikosa usingizi.
Alikosa usingizi.
He did not have a sleep.
Alikesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Mfalme Dario aliona jinsi walimtupa Daniel katika shimo la simba.
The Bible says, the King Darius, he witnessed how they thrown Daniel into the pit of lions.
Alishinda namna gani ya kulia,
He
alishinda namna gani kumwaga machozi,
wanted to cry, but it was hard.
lakini Biblia inasema alirudi kwake,
But the Bible says he went back home.
hakusinzia kamwe.
That night he never slept.
Alifanya kazi gani?
What was the action he did there?
Alimwombea Danieli.
He prayed for Daniel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Tuko pamoja, tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together? Are we together, children of God?
Kuna Mungu mzima anatenda.
They have a true living God.
Maandiko inasema hiyo usiku
The Bible says, so that night,
Dario, mnajua mfalme alikuwa na wanawake wengi sana.
King Darius, we understood that the king had multiple women, multiple wives.
Ukasoma Biblia utaona pale.
If you read the Bible, the Bible says that King Darius had multiple wives, but that night,
Dario alikuwa na wanawake wengi sana, lakini ile usiku hakupenda hata mwanamke aingie kwake.
he did not allow any wife to come to his room, his space.
Mnaelewa?
Do you understand that?
Hakupenda mwanamke amsogelee.
He did not want any woman to come close to him because he knelt down, he prayed to God.
Alikaa kwa magoti akamlilia Mungu. Maandiko yanasema alikesha usiku wote nzima akimwombea Danieli.
The Bible says he spent sleepless nights, the whole night he was praying for Daniel.
Mara ngapi mnaniombea?
How many times do you pray for pastor?
Wangapi wenyewe wananiombea hapa ndani ya kanisa? Wangapi?
Who prayed for me, for pastor?
Usiseme bongo.
Don't lie.
Usiseme bongo, ukasema bongo utapata mapigo ya Mungu.
So if you lie, that God's going to punish you.
Wenyewe wananiombea, Mungu awabariki sana.
Those who pray for me, may God bless you.
Tuko kwa habari ya maombi.
We are talking about prayer.
Maandiko inasema Mfalme Dario jana usiku hakusinzia kamwe.
The Bible says, King Darius, that night, he never slept.
Alikaa kwa magoti akamlilia Mungu kwa ajili ya Danieli.
He knelt down. He began crying, weeping to God
Unakesha usiku na mchana kwa ajili ya marafiki zako wamepotea?
How many times, how many days do you pray for your friends who have lost their salvation?
Kanisa la Mungu. Mara ngapi unakamata mafungo ukiombea bwana yako, ukiombea mke wako, ukiombea watoto wako?
How many times do you sit down and pray for your wife, pray for your husband, pray for your children, pray for the church?
Mara ngapi?
How many times?
Mara ngapi?
How many times?
Amen.
Amen.
Inabidi tuombee wengine.
We must pray for others.
Dario alijima usingizi.
King Darius, he denied sleep.
Hakuna mwenyewe anakatalaka usingizi.
Nobody denies sleep.
Bakakwambia usisinzia leo,
If they ask you, you should not sleep today, I know that it's going to have a very crucial consequences, but he denied himself sleep.
najua ni matatizo makubwa sana. Lakini alijima usingizi. Akasema kuna mwanamke ataingia mchumba yao.
He said, no wife is going to come to my room. I need space.
Alikuwa kwa magoti kwa machozi mengi.
He knelt down and began crying with a lot of tears.
Akamuonesha Mungu Danieli kwenye alipokuwa.
He showed God.
Nataka siku yale ubadilishe maombi yako.
I want today you should change the way you pray. You should change your direction.
Mara mingi unajiombeaka wewe mwenyewe.
Many times you pray for yourself.
Ukataka kufunga unafungaka kwa ajili yako.
So if you want to fast, you fast for yourself.
Lakini Dario alifunga kwa ajili ya Danieli.
But Darius fasted because of Daniel.
Akatupa usingizi kwa ajili ya Danieli.
He denied himself sleep because of Daniel.
Mara ngapi unafunga?
How many days, how many times do you pray or fast?
Ulikuwa unafunga zamani, leo ufungaka.
You were fasting long time ago, but today you don't fast.
Unawazia umeshaingia mbinguni.
So you think like you are already in heaven.
Umewazia tayari umeingia mbinguni.
So you think that you're already in heaven.
Tungalika hapa dunia.
We are still here on earth.
Wewe na mimi tunahitaji kuomba.
You and I, we want to pray.
Tunahitaji kuomba mpendwa.
We want to pray, brethren.
Biblia inasema hiyo.
The Bible says, it reached early in the morning.
Ilifika asubuhi yake, Mfalme Dario akakuja.
King Darius came.
Akakuja, akakuwa mwenye huzuni.
He came. He was frustrated.
Maandiko yanasema akakuja.
He was in a sadness mood. The Bible says he came.
Akakuja mwenye kuregea.
He was so weak when he came.
Biblia inasema hivi, alifika karibu na shimo,
The Bible says he approached near the pit.
akamwita Daniel kwa sauti ya chini sana.
He called Daniel at the low tone of voice.
Akamwambia Daniel, mfalme wa Mungu,
He said, Daniel, the child of God,
huyu Mungu mwenyewe unatumikia alikuokoa?
did the gods you serve saved you?
Kuna Mungu mzima.
We have true living God.
Kuna Mungu mzima mpendwa.
We have true living God.
Usiogope ya kwamba kuna wachao na warozi, usiogope.
Don't have fear that there are witchcrafts around me.
Ukajua huyu Mungu ambaye yuko ndani mwako ana uwezo wa ajabu.
But if you know that you have a true living God and He has extraordinary power, don't have that fear.
Usiogope. Maandiko inasema Danieli kwenye alikuwa
The Bible says, Daniel, where he was,
akasikia sauti ya mfalme Dario.
he heard the voice of King Darius.
Daniel alisema kwa sauti ya chini.
Darius spoke in a low tone voice.
Daniel akasema, uishe mfalme,
Daniel responded, he said, Live, king.
uishe mfalme.
You should live as a king.
Mungu wa mbingu amenilinda, ameniokoa katika usiku.
God of heaven protected me from the mouth of these angry lions.
Kwa sababu Mungu alikutana kwamba kuna makosa.
Because God saw that Daniel was innocent.
Amen.
Amen.
Hali yenyewe unayapitia,
So what you're passing through,
wakati mwingine unaweza kujiuliza, sasa nilikosaka nini?
sometimes you feel like, what wrong did I do?
Unaweza kujiuliza, nilimkosea Mungu nini?
Did I commit any sin against God?
Kwa nini hao watu wananifuatilia tu?
Why are these people following my life?
Wanafuatilia maisha yangu.
Why are these people following my life?
Inabidi utambue kwamba kuna Mungu mzima.
You need to realize that you have a true living God.
Huyo Mungu anatenda.
So this God, He does.
Wakati Daniel alimwambia Dario,
So when Daniel responded to King Darius, live forever the king.
uishe mfalme. Soma Biblia, verse ya 20 hadi 22.
Read the Bible.
Biblia inasema, tunamalizia hapo haraka haraka sana.
So we read verse 20 up to verse 22. The Bible says, when he got there, he called out anxiously, Daniel, servant of living God, was the God you serve so loyally able to save you from the lions? Daniel answered, May your majesty live forever. God sent his angel to shut the mouths of the lions so that they would not hurt me.
He did not. He did this because he knew that I was innocent and because I have not wronged you, Your Majesty. Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Amena.
Amen. Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Nataka niwaambie siri moja.
I want to reveal this secret to you.
Dario alikutana kwa Danieli ya kwamba
King Darius, he realized that Daniel
Danieli alimtumikia Mungu daima.
was serving God continuously.
Daniel hakukuwa na deni ya Mungu.
Daniel did not have any debt of God.
Kuna watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu wanamtumikia kwa muda,
So there are people who call themselves as servants of God, but they serve God by a period of time, but they don't serve God continuously.
hawamtumikie kwa daima. Utamwona leo wanamtumikie Mungu,
So you find that they are serving God today, but tomorrow they are going to give themselves holidays.
kesho anajipe konje. Leo unamwona kwa kazi ya Mungu, kesho unamwona iko mambo yake.
Today you see them, they are serving God, they are doing the ministry of God, but tomorrow you find those same people, they are doing their own business.
Leo unamwona kwa maombi, kesho hautamuona tena.
Today you see they are attending prayer, but tomorrow you're not going to find them.
Lakini Dario alitambua ya kwamba huyo Danieli alimtumikie Mungu daima.
But King Darius realized that this man, Daniel, he was serving God continuously every time with all his heart.
Ndio maana Mungu alitenda maajabu pamoja na Danieli.
This is why God did a miracle to Daniel.
Maandiko inasema Mungu akashusha wa malaika, wale wa malaika wakafunga vinywa vya simba.
The Bible says, well, God sent the angels of protection, and those angels, they closed the mouth of lions, and God made lions to be friends of Daniel.
Mungu akafanya wasimba kuwe marafiki wa Danieli. Mungu akafanya simba kuwe marafiki wa Danieli. Mungu akafanya simba kuwa marafiki wa Danieli.
God made lions to be friends of Daniel.
Mungu akafanya masimba kuwe marafiki wa Danieli. Mungu atafanya wachawi wawe marafiki zako kwa sababu wamekushinda.
God made witchcraft practitioners to be your friends.
Amen.
Amen.
Ukimtumikia Mungu daima.
If you serve God every time, every day.
Mfalme Dario akasema
So King Darius said,
mumtoe haraka haraka Danieli huko.
take him out as soon as possible from that pit of lions.
Wakamtoa Danieli katika shimo la simba. Maandiko inasema mfalme akaita wale wote walimchongea,
As soon as possible, the Bible says. King Darius called all those people who reported false information for Daniel.
akawaambia muwatupe katika yale shimo. Biblia yangu inasema hivi, wa kwanza alikuwa anatupwe tu ndani ya kinywa cha simba, wa pili akatupwe ndani ya kinywa cha simba, wakamalizika wote.
The Bible says that so those leaders, so all those who reported false information to King Darius about Daniel were all thrown into the pit of lions, and they were all eaten by lions.
Watu wakasema tutamwabudu Mungu wa Danieli. Tunaenda kuomba Mungu.
We are going to pray.
Nataka niombee kwa watu fulani.
I want to pray for people.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Tunataka twende tuombe.
We want to pray.
Inawezekana katika maisha yako
Maybe possibly in your life,
wewe ambao unamtumikie Mungu daima,
you as a servant of God, you're serving God continuously every time.
lakini maisha yako inapata shida.
But your life experience a very challenging moment.
Kama uko hapo, njoo hapa mbele tuombe Mungu.
If you are here today, come, we should pray.
Yoyote ambaye anajikutana ya kwamba kuna vitu ambavyo vinafuatana na maisha yake,
Anyone in this congregation find that there are some of the things that are searching his life?
yeye ambaye anamtumikie Mungu daima, kuna mahitaji ambayo umeombe Mungu kwa muda mrefu sana
So there's a lot of needs, a lot of things you pray for God, but you haven't accomplished those your needs you have prayed for, and you still continuously serving God.
haujayafikia, na wewe ambaye unamtafuta Mungu daima, kama uko hapa ndani ya mkutano, njoo tuombe Mungu.
If you are here today, come forward.
Kama uko hapa ndani ya mkutano, njoo hapa tuombe Mungu.
We should pray to God. If you are here today, come forward. We should pray.
Angalia maisha yako mbele za Mungu.
So you should try to examine your life in the presence of God.
Unapitia mambo mengi zaidi sana.
You are passing through a lot in this life.
Kuna watu wanakusikilia wivu, kuna watu ambao wanakupangia mabaya, Kuna yale yote ambayo unapangilia ifike kabisa,
So there are a lot of people, they are Planning evil against you. There's a lot of things you plan, your goals, your objectives, but you never accomplish your goals.
lakini wewe ambao unamtumikia Mungu daima, huyo Mungu wa mbingu hajawahi kubaki na deni ya mwanadamu.
But you are a kind of a person whom you serve God every time.
Kama kuko moja hapa, njoo hapa tuombe Mungu.
This God of heaven has never remained with any debt of a human being.
Kama uko hapa, njoo tuombe Mungu.
If you are here in the congregation today, come forward, we should pray.
Kuna Mungu mzima ambaye anatenda kazi.
We have a true living God who is active today.
Kuna Mungu mzima ambaye anatenda kazi. Angalia kwamba kama wewe hauna na deni na Mungu wako,
You should find if you don't have any debt
tunaenda kuombe Mungu.
with God.
Njoo huku mbele twende tuombe Mungu pamoja.
We are going to pray. Come forward, we should pray God together.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Ukasikia roho yake ikakwambia wewe unahitaji msaada wa maombi, karibia kwa sababu hiyo Mungu hajawahi kubaki na deni ya mwanadamu.
So if you feel like your spiritual life is speaking to you that you need help, because God has never remained with any debt of a person.
Tunaenda kuomba Mungu. Funga magoti yako.
We are going to pray. Kneel down here, we should pray.
Acha tuombe Mungu.
We are going to pray.
Baba Mungu, katika uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo, umeniita ili nikutumikie Bwana, ili niyatangaze wema wako kwa mataifa. Wewe Mungu wa Danieli, haukubaki na deni ya Danieli papa. Baba, nikamwinua Esther mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu namjua Yesu. Asante Bwana, ulipofunga vinywa vya simba ukafanya simba kuwa marafiki wa Danieli, ili jina lako litukuzwe Bwana. Yesu, nikamwinua Esther mikononi mwako Bwana, mbele zako Mungu, sema neno moja kwa ajili yake, sema neno moja kwa ajili yake Bwana, sema neno moja Bwana kwa ajili yake Jehova. Asante Mungu wa milele, wewe ni Mungu wa Danieli, wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haujawahi kushindwa. Unatembea nyuma ya neno lako Bwana. Utukufu na heshima zirudi kwako milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen.
Amen.
Tunaenda kusimama sisi wote,
We are all going to stand up.
hata tusimame sisi wote.
With due respect, let us stand up.
Nimekwambia siri ni moja,
I told you the secret is one.
chukua decision siku ya leo.
So you